Mambo vipi mwanamichezo? Sakata la Young Africa na wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club limefikia pabaya zaidi, kwa maana Young Africa wameamua kutengeneza bango na kuweka barabarani, lakini pia wameweka video katika mabango ya barabara yakionyesha mechi hiyo na magoli ambayo Simba Sport Club waliruhusu siku ya Novemba 5 katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Aliyewahi kuwa mmoja ya viongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, Rage anataka Simba ilipo shilingi milioni 100 kisa logo yao kutumika katika bango hilo. Aliyeweka yale mabango ni kampuni ya Outdoor ambayo ni kampuni ya kibiashara, imeweka mabango na nembo ya Simba bila ruhusa yao. Amewashauri viongozi wa Simba wachukue hatua za kisheria ili Simba waweze kulipwa kiasi cha shilingi milioni 100 kwa kuchezea nembo yao bila sababu ya maana. Hili tangazo limewekwa na kampuni ya Outdoor, ni tangazo la kibiashara ambalo wamekubaliana na Young Africa. Sisi hatuna tatizo na Yanga, wameweka matangazo vyovyote wanavyoweza na wanavyotaka, lakini wasiweke tangazo la kibiashara. Kwa kuwa wameweka tangazo la biashara, sisi tunawadai watu wa Outdoor watulipe shilingi milioni 100. Aden Rage, mwenyekiti wa zamani wa Simba Sport Club, ni mara baada ya wananchi kuweka bango la 5G katika mitaa ambayo mashabiki wanachama wanapita na wakijionea, lakini pia wageni mbalimbali ambao wanawasili Tanzania wakipita na kujionea mabango hayo ambayo yanaonesha Novemba 5 Simba Sports Club alifungwa goli 5-1 katika dabi ya Kariakoo. Viongozi wa Simba wanataka walipo kwa sababu nembo yao imeonekana kwenye bango la Young Africa ambalo limewekwa, huku wakiamini bango limewekwa na kampuni Outdoor kibiashara, wakijitangaza wao. Hivyo wanataka kampuni hiyo iwajibike kuwalipa shilingi milioni 100. Wao wanadai hawana tatizo na Young Africa. Je, kwa hii kinachoendelea hivi sasa, ni kweli Simba wana haki ya kwenda mahakamani na kudai kwamba wanapaswa kulipwa shilingi milioni 100 kama ambavyo aliyewahi kuwa mwenyekiti wa kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Aden Rage anavyosema? Ikumbukwe picha iliyoko hapa, kila kitu kilichoko hapa kiko chini ya udhamini wa Azam TV. Azam TV ambao ndio wamiliki wa maudhui yote baada ya kununua kutoka kwa bodi ya ligi na TFF. Lakini pia Young Africa ni watu ambao wanaudhamini na Azam TV, kwa hiyo wanaruhusiwa kutumia content za Azam TV. Je, hii kesi iwapo Simba wakiamua kujitosa kudai milioni 100 kama fidia, watatoboa ama watajikuta tena kwenye msara mwingine wakiwalipa wao kampuni Outdoor?